Uwezo uliopewa unaweza kukujenga au unaweza kukubomoa kutegemeana na jinsi unavyoutumia. Gari la kwako mwenyewe linaweza kukuua. Gari la kwako mwenyewe linaweza kukuua likakutengenezea ulemavu. Gari la kwako mwenyewe kabisa linaweza kukutengenezea ulemavu wa kudumu na unaweza ukafa kwa kutumia gari lako mwenyewe. Namna unavyolitumia. Miaka fulani mmoja wa washirika wangu akawa ameacha gari, ameacha funguo ya gari kwenye gari lake. Akashuka akaacha funguo. Na alikuwa amemleta baba yake mzazi kwa ajili ya matibabu hapa mjini. Alikuwa amekaa nje anapunga hewa, ametulia pale yule baba. Alafu yule kijana akaingia kwenye lile gari ambapo baba alikuwa ameacha funguo pale. Akaenda akaliwasha lile gari, akaliendesha, akamkanyaga yule baba, na yule baba akapoteza maisha. Aliletwa kwa matibabu, akapoteza maisha. Ilikuwa ni msiba mkubwa na ni mgumu kuweza kuutafsiri, kuweza kuuelewa, lakini ni gari la familia lilipotumika kinyume na maelekezo ya matumizi yake, limetengeneza maafa, limetengeneza huzuni, limetengeneza msiba, limetengeneza machozi. Kwa hiyo uwezo uliowekewa ndani, usiponyenyekea kwa Yesu, huo uwezo, hiyo neema, hiyo elimu, hayo maarifa, hiyo interaction, huko kusoma na kuandika, huko kupeluzi mitandao, kunaweza kukuua kabisa. Kwa sababu unaweza ukasoma ambavyo havijengi moyo, ila vina ucorrupt moyo, vinaua moyo. Unaweza ukanyonya maziwa yenye sumu kupitia kuona kwako na tena kusikia kwako, na tena uko na wakina nani na wamebeba roho ipi.